Mfalme huyu hana mtoto hata mmoja. Wakaambia mfalme anaye mwanaye yuko huko nje mbali. Unajua alichokifanya? Kalichukua lile jina la yule mwanawe akaliandika pale, alafu akaondoka pale, anambia jamani, nisikilizeni nyinyi askari mnaolinda hapa barabara hapa kwenye nyumba ya mheshimiwa, nataka niingie humu ndani, lakini mimi nina taarifa za mwanawe aliyoko nje huko.
طيب.
Wale askari waliposikia taarifa zile, inawezekana huyu bwana ni mtu mwenye heshima kubwa, wakampisha, bwana pita bwana, peleke taarifa za mheshimiwa.
نعم.
Kidogo akaingia mwana wa baba, anasema kabla sijaenda kumuona mheshimiwa kumpelekea taarifa za mwanawe, lakini nasikia
جاء.
la rujui, nina njaa.
طيب.
Akamwambia jamani, jamaa ana taarifa za kumpelekea mheshimiwa mfalme, mpeni kwanza chakula. Watu wanafikiri wanamzunguka. Juu akapewa na ofa tawala mkaskari tawala, alipomaliza kushiba akaambia sasa hapa tumekosa wageni, pelekeni kwa mfalme sasa. Kwenda kwa mfalme, ambia mheshimiwa, kuna mtu ana taarifa yako, peleke ile karatasi. Karatasi haina chochote,
نعم.
haina chochote ile karatasi, zaidi ya kuandika lile jina la mwanawe tu basi, hakuna mengine. Vipi bwana, mbona barua yenyewe ina mwanao kasahau kuandika kwa sababu nilikuwa na haraka.
ما شاء الله. طيب.
Nini heshima yake? Unajua juu alimradi apate muda kufanya nini, kuingia mle ndani, kwa sababu mle ndani asingepata nafasi, alimradi kapata nini.
Kula.
Hii ni akili ya Juha. Sasa sisi tuko yakadha, tumesoma. Mtu nakuta anakuja kufutarisha ni profesa, ana PhD hapa, ana kipara kama uwanja wa ndege, na mwongozo wetu na Al-Qur'an Karimu huu hapa, si ndio?
نعم.
Na mashehe nyinyi by the same time ndio mnasimamia. Jamani, hivyo vyakula wapelekeeni watu wasiojiweza, waiteni wale watu ambao kuna watu wana shida ya vyakula kweli kweli, waiteni hao, waambieni jamani, pangu hii hapa, Mwenyezi Mungu akiaingia na kheri. Au la, kwa wazee wetu wengine wao walikuwa wanaita msikitini kwa kipindi hicho zamani, ile hekima na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tahadu tahabu, peaneni zawadi, mtafanya nini? Mtapendana. Imepotea sasa hivi, mtu anakwenda kufutari ndani kwake namna hiyo.
نعم. طيب.
Siku moja mmoja katika wana wakubwa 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 walioishi katika dunia, Mtume alipoandika barua nyingi nyingi mfano wake zikaenda kwa wafalme aina mbalimbali. Ni mmoja nitakaoifungua ni barua iliyokwenda kwa mfalme Muqawqis alikuwa mtawala katika nchi ya Masri. Anamwambia Muqawqis, wewe ni mfalme, unapenda ukubwa, nimekuandikia barua yangu hii, ukipata hii barua silimu salimike, utapata ujira mara bilioni, utapata kuwa mtawala dunia nzima wewe, na wakubwa wote wanapenda ukubwa. Alipoisoma ile barua akasema, ala, huyu ni Muhammad ibn Abdullah. Haya, walioleta ile barua wako wapi? Wakaambia tupo hapa. Walikwenda watano tu katika nchi ya Masri. Akaambia nani aliokuwa kiongozi wenu? Kaambia huyu hapa. Akatokea kiongozi akatoa sira ya Mtume Muhammad. Mtume anaishi hivi, yuko hivi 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 hivi. Mheshimiwa, kilichotuleta kwako si chengine. Hiyo barua kama ulivyopata kuweza kuona inavyojieleza ni hivyo hivyo. Ala, Muqawqis akataka kuwa mkali, wale askari wake wakampiga katika sehemu ya bega lake la kulia, akageuka hivi. Akaambia, vipi, mbona unaonyesha kuwa mkali? Akasema, nitaka nitoe maneno uwashughulikie kwanza hao askari wake Muhammad, kwa sababu maneno wanayozungumza ati mtume ndio wa mwanzo na ni wa mwisho, mtume yeye hazungumzi kitu chochote, ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ukubwa huu yeye ameupata pata wapi? Wale wakubwa zake wale askari wanaomlinda wakamwambia, mheshimiwa, kuwa na adabu na hao watu waliokuja, tumswalie mtume. Anasema mabwana unaoona wanaweza kachafua nchi nzima, watu watano unaoona wako kidogo, lakini wanakuwa kama bilioni mzima, na heshima unaoipata kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Hebu unaonaje?
Heshima hii, kwa mfano wewe uliofunga hivi sasa, kuna watu tulianza kufunga hapa, jua limekuwa kali kweli kweli, lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake unajikuta mvua inapiga, matokeo yake hata siku inamaliza bila hata kujijua. Mnasemaje wazee wangu? Sasa unamwambia wao wanakuja waone hivyo hivyo, hao unawaona wameshinda vita wakiwa wako 300, wamewashinda watu 1500 hawa. Muqawqis akasema kwa hakika hawa walikuja watakuwa watu wa mtume wa kweli. Tumswalie mtume. Zile sifa zimekwenda mbali, matokeo yake Muqawqis akalazimika kufanya nini? Kusilimu. Alipomjua mtume ni nani, sisi tumepata kumjua Allah ni nani. Sisi ni tofauti na watu wasiokuwa Waislamu, ndugu zangu. Kisiwa chetu cha Zanzibar, East Africa yote unaijua wewe. Ukienda nchi za wenzetu wanakwambia hapa petu Zanzibar ni makandogo. Zamani nyewe mnawakilimu watu wageni wakitoka huko wakija, mfano wake wakija hapa, wageni wakija hapa, wanajikuta tunawapa nyumba kulala, kuishi mpaka mashamba huku. Sisi tulikuwa tunasema huko shamba, mtu mwenyewe kuja huku unaona tabu. Unasemaje nyewe? Akija mgeni unampa nyumba, umfahamu, lakini unamwambia lala. Na heshima unakuwa ukifanya ndio ile ile kama ambavyo unapopata kuweza kuona Mungu katuletea mgeni Ramadhani kaja kwako wewe. Heshima kubwa Mungu kuletea mgeni, uone heshima hiyo. Alafu na mgeni akiondoka anaondoka katika ile ripoti yako inasoma vibaya, utapata laana katika maisha yako. Kama masiku haya ulifunga vibaya, hizi siku zilizobakia na kualika kwa mahaba Uislamu, jitahidi pale ulipokosea uweze kujirekebisha. Mwenyezi Mungu atupe salama salmini. Sasa Muqawqis akaambia, sasa jamani, mimi nishasilimu, ila katika ofisi yangu mimi nina watu wengi sana wa umuhimu, lakini hao watu sina ruhusa mimi ya kubakia nao, bali watu hao waende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakazalishe uchumi. Mkitaka kuondoka jamani, mniombe ruhusa. Ndio hekima hiyo. Isome surati Hujurati aya pili. Allah anatangaza ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Ndivyo sivyo? Hii aya ilikuja kuwatengeneza nidhamu, adabu wafuasi wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sisi wenye kuwa na nidhamu na adabu ni sisi Waislamu. Ndio maana kuna wale ahlu tabligh unaweza kuwakuta kwenda kwao kauli yao ni la ilaha illa Allah, kula kwao na kadhalika. Yaani mafunzo sahihi tunaostahili sisi tuishi, lakini sisi tumeishi masuala mengine. Hivi nani kwa maisha tunaoishi anaweza kaenda katika ile timu yake inacheza timu yake, kila mmoja na timu yake hapa, bwana mkubwa, kila mmoja na timu yake, tuambizane ukweli. Ile timu yake inacheza, alafu kesha baada ya hapo dakika 15 tu timu yake haijapata ushindi, huyo mtu anaamua kuondoka, ataondoka kweli? By the way, kuna watu hata wanaamua kuacha hata swala. Inna lillahi, tubadilike ndugu zangu. Kama wewe upo au mimi nipo katika mfumo huu, kuanzia leo ufute hiyo habari. Adhana ukisikia acha kila kitu, ndio msabihi Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sasa Muqawqis anatangaza kuanzia leo, kuanzia watu wote wakubwa walikuwa katika serikali yako, sina ruhusa kubakia nao, bali nitaomba hawa ni watoe waende kwa Mtume Muhammad wafuatane nao. Ndio wale tunaopata kuweza kuwasoma katika vitabu. Moja ni Maria Qibtia, tumemsoma, someni mle katika vile vitabu Khulusatu Nuru Yaqin, utapata kuweza kuona ithibati yake. Huyu baadaye alikuja kuwa mke wa mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu alikuwa anakuza uchumi katika serikali ya mfalme Muqawqis, akamwambia namtoa huyu kama zawadi, ende. Akatoa mapesa, mpelekeni mtume. Mimi nilikuwa najifanya mimi mfalme kuliko wafalme wengine, kumbe kuna mkuu ambaye ni mfalme na zaidi ya mfalme, Muhammad ibn Abdullah. Lakini kuna huyu daktari ambaye mimi nikitaka kula chakula chochote huwa si lazima kwanza kipimo chakula, si tu chakula. Na ndio hikma kama leo unaona Ramadhani tumewekewa heshima hata katika sehemu ya kula. Tumsalie Mtume. Baadhi ya watu nafika Ramadhani mtu anakushanya iftari zaidi ya 15 na kula, matokeo yake unajikuta tumbo liko hata kuswali swali. Bwana vipi mtu anakuswali huku mmoja kaweka kwa hapa endeke huku taabani. Na yule mfalme alipomtoa yule alikuwa kila akitaka kunywa mtume maji yanapimwa. Mtume alipofikishwa, Muqawqis alipomtoa yule, kabla hawajafika yule daktari njiani akamwona Maria Qibtia akasilimu. Yule daktari hakusilimu.